Muungano wa wanafunzi wa kike katika chuo kikuu cha Nairobi wamejitokeza na kukashifu vikali mauaji ya wanawake ambayo yameshuhudiwa nchini. Wanafunzi hao wamesikitika pakubwa kuhusu ongezeko la kuuawa kwa wanafunzi na wanawake katika jamii. Kwa sasa wanafunzi hao wameiomba serikali, haswa kitengo cha usalama, kuingilia kati na kuhakikisha wote wanaotekeleza hayo maovu wanatiwa mbaroni.
Enough is enough. The alarming increase in incidents targeting women and girls is a matter of national urgency that can no longer be met with silence or inaction. Every day, women in Kenya face the threat of violence, abuse, and even death at the hands of those who should protect them.
Tunapinga vikali na tunaomba kwamba serikali ichukue hatia, ilete justice kwa wale wote ambao wameweza kupitia dhulma hiyo, wazazi waweze kukomfortiwa na government, na hata sisi wote tunasimama pamoja kama wanadada.
2024, we did march forward, right? We did march forward the whole of this Nairobi to condemn the issue of femicide. And we've been looking up to the stakeholders to either bring these perpetrators to book and for our victims to find justice. But kulingana na venye inakaa, it has taken a lot of time. And recently, you've seen there's a rise of women killing. And I think it's high time this government declares femicide a national disaster.
Familia moja kutoka katika eneo la